Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Leo asubuhi, ila mwenzangu toka jana yuko hapa. Tunatokea Dar es Salaam kufika hapa. Ndio hali kama unavyoiona. Na hii sio kwamba iko hapa. Karibia sehemu zote, hata hapo kuna sehemu nyingine korofi.
Tumepita tunajua.
Kwa hiyo of course, yani kama mwaka mzima sasa hivi unavyoishaishia hali iko hivyo. Utaratibu unaonekana kwa sababu hii ni barabara kubwa. Sawa eh? Viongozi wapo wanaona kuna marekebisho madogo madogo ambayo yanaweza kufanyika kwa haraka haraka, tukaendelea kupata huduma wakati tunaendelea kuangalia jambo lingine. Kuna vifusi matipa na nini, kwa sababu watu wanateseka sana. Kuna watu wagonjwa. Kwa mfano kuna ambulance moja imepaki iko hapo nyuma, haiwezi kupita kwa sababu ya tatizo kama hili ambalo linawezekana kurekebishika kwa urahisi. Kupata kwa mfano hii tukio liko hapa, mashimo haya mawili, hili na lingine liko pale mbele. Kama mwezi miwili sasa hivi inaonekana. Ni mashimo tu ambayo yapo kila siku. Unapita, watu wanapita, na imani viongozi wapo na wanapita njia hii, lakini kuliangalia inakuwa kidogo tatizo. Kwa hiyo tulikuwa naomba kama tuendelee kufanya kutoa huduma vizuri, tupate msaada huo, paangaliwe yani.
Poleni sana. Poleni sana.
Asante, tunashukuru.
Abiria wasafiri, poleni sana. Poleni sana. Serikali ya CCM imeona, na si hapa tu.
Ni kweli.
Kwa wilaya ya Ulanga takribani barabara zote zimeharibiwa na mvua kubwa zilizonyesha kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 5. Tunayaona, tumetembelea kila mahali, lakini nawaahidi tu kwamba serikali chini ya Dr. John Pombe Magufuli itafanya kazi hii hasa baada ya kipindi hiki cha kumalizika kwa bunge hili la bajeti. Marekebisho yatafanyika kwa maeneo ambayo yanahitajika, marekebisho ya haraka yatafanyika. Lakini na hili pia tumeliona tunafanyiwa kazi.
Ndio.
Baada tu ya magari kupita hapa, tutawaelekeza watu wa TANROADS waweke kifusi mara moja kwa maeneo haya makorofi ili magari yaweze kupita.
Ndio.
Mkuu wa wilaya amepita, ameona na hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo naomba muwe na utulivu. Hili si la serikali kwamba limesababisha hivi. Ni hali ya janga lililotokana na mvua kubwa ambalo hakuna alikuwa na uwezo wa kulisimamia, bali ilikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tupeane subira, tuone tufanye nini. Serikali yenu iko kazini na itafanya kazi ambayo wananchi mtaipenda. Tuwe na uvumilivu sana. Poleni sana, na safari itaendelea baada ya marekebisho madogo yatafanyika. La msingi ni kuchukua tahadhari tu. Pale mnapoona kwamba mahali ni pabaya zaidi, ni vizuri kukatiza safari kuliko kuendelea na safari mkasababisha ajali zinazoleta madhara kwa wananchi wetu. Kwa sababu barabara hizi ni za udongo. Huwezi kujua ni wapi pametitia, wapi pamekuwa salama. Kwa hiyo ni kuchukua tahadhari sana mnapokuwa mnaendesha magari makubwa yenye kubeba watu wengi namna hii. Lakini pia katika msongamano kama hii, nawaomba sana mhakikishe madereva na makondakta mkisaidiana na askari wa usalama barabarani kufuata sheria na taratibu zote za kanuni za afya kujikinga na maambukizo ya corona. Msongamano kama huu si mzuri sana, kwa sababu tunakutana na aina mbalimbali. Na tumekutana kwa aina mbalimbali. Basi tuchukue tahadhari, msikae tu kama vile watu ambao hamjui kwamba tuna ugonjwa unaweza kutuletea madhara katika wilaya yetu na kwa taifa letu kwa ujumla. Muwe na tahadhari hizo wakati wote mnaposafirisha abiria katika shughuli zenu za kila siku.